Ukiangalia Morocco si ganda la ndizi, DR Congo sio ganda la ndizi, na hata Angola pia sio ganda la ndizi, kwa maana kile ambacho wanachofanya pale uwanjani ni kama bahati ndio hawana, lakini kuna uwezekano wa wao pia kuwaonyesha ama kuonyesha utemi wao ama ubabe wao pale uwanjani. Kwa hiyo ni kivumbi na jasho, bado tunatarajia vitu vingi kufanyika. Taifa la Kenya liko kifua mbele na pointi 4, inamaanisha kuwa wameshacheza michuano miwili na ni taifa ambalo linafuatwa unyo kwa unyo na taifa la Morocco. Kwa hiyo inamaanisha kuwa Jumapili tunatarajia kivumbi na jasho kati ya taifa la Kenya na Morocco, watatitiga katika uwanja wa Moi International Sports Center Kasarani. Lakini ukiangalia vizuri jinsi taifa la Kenya wanavyojituma, inamaanisha kuwa kuna uwezekano wa taifa la Kenya kupata ushindi au draw. Sasa hii italingana na ile ratiba ambayo imewekwa, kwa maana ukiangalia vizuri unapata kama taifa la Algeria, Morocco, sana sana wao huwa wanafanya vizuri zaidi kama mchuano wao umewekwa usiku. Kuna jinsi mazingira huwa inawafavor wakati wanacheza majira ya usiku siku. Sana sana ni mataifa ambayo yanatoka katika ukanda wa kaskazini mwa Afrika, kule maeneo ya North Africa, Algeria, Egypt, Morocco. Sasa haya ni mataifa ambayo huwa yanafanya vizuri zaidi wakati ratiba yao ni majira ya usiku. Lakini kama ni mchana mchana hivi utapata kama wanasuasua. Kuna uwezekano tuseme kwa mfano kama huu mchuano kati ya Morocco na taifa la Kenya limetitigwa majira ya saa 9 ama saa 8 hivi, kuna uwezekano wa taifa la Kenya kupata ushindi au watoke draw na taifa la Morocco, na ni issue ambayo itakuwa imefana zaidi, kwa maana Kenya ikifanikiwa kupiga draw na Morocco inamaanisha kuwa watakuwa na pointi 5, Morocco watakuwa na pointi 4. Alafu sasa baadaye tutakuwa tunaangalia itakuwaje kwa taifa la DR Congo, Angola na vile vile taifa la Zambia. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia. Vijana wa Benni McCarthy wanajituma kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi. Sasa hawa ni vijana ambao ni millionaires na kuna uwezekano wa wao pia kupata, kila mtu kupata 500,000 hivi. Kila mchezaji katika taifa la Kenya, mchezo wa mpira wa miguu Harambee Stars, kwa maana jana walitoka draw na taifa la Angola. Ni mechi ambayo ilikuwa imefana zaidi. Hiyo ni habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali simulizi KE. Usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare makala ambazo tunaweka pale. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.